Venerdì 22 gennaio entrerà in vigore il Trattato per la proibizione delle armi nucleari.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maendeleo na hatimaye utengenezaji, usambazaji na matumizi ya silaha za nyuklia ni mambo ambayo yako kinyume kabisa cha moyo na tunu msingi za Umoja wa Mataifa. Kutokana na mwelekeo huu, kuna haja kwa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba mkataba wa udhibiti wa utengenezaji, usambazaji na matumizi ya silaha za nyuklia unatekelezwa pamoja na kupiga rufuku utengenezaji wa mabomu ya atomiki. Baba Mtakatifu Francisko mara baada ya katekesi yake Jumatano tarehe 20 Januari 2021 amesema kwamba Ijumaa tarehe 22 Januari 2021 mkataba wa kimataifa wa kupinga matumizi ya silaha za kinyuklia ambao umeridhiwa na mataifa zaidi ya 50 utaanza kutumika rasmi. Huu ni mkataba wa kimataifa unaopiga rufuku utengenezaji, ulimbikizaji na matumizi ya silaha za nyuklia. Hii inatokana na ukweli kwamba matumizi ya silaha hizi hayana macho wala pazia na hayawezi kuchagua wala kubagua. Katika kipindi kifupi tu, matumizi ya silaha hizi yanaweza kusababisha maafa makubwa na yatakayodumu kwa muda mrefu kwa binadamu na mazingira yake. Baba Mtakatifu ametumia fursa hii kutoa wito kwa mataifa ambayo bado hayajaridhia mkataba huu kushiriki na kuendelea kufanya kazi kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba dunia inakuwa ni mahali pa salama pasi na silaha za nyuklia, ili kuchangia katika mchakato wa kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani, ushirikiano na mshikamano wa jumuiya ya kimataifa unaohitajika sana kwa wakati huu. Kutoka studio za redio Vatikani ni mpenda amani, mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.